Kiboko Precoated Sheets Limited, watengenezaji wa mabati yenye ubora, imara na kudumu hapa nchini Tanzania. Mabati ya Kiboko yametengenezwa kwa mtiririko maalum kwa kutumia aluminium na zinc na kupakwa safu nne za rangi pamoja na primer. Mabati ya rangi chapa Kiboko yametengenezwa kwa ubora wa hali ya juu kwa pigment za kimataifa. Yanapatikana katika muundo, geji, vipimo na rangi tofauti.
Ubukila kinja kipa nkubika amalata ga Kiboko agali ni waranti ya finja fihano ni bei nunu. Amalata ga kara ga Kiboko fahari ya Tanzania. Ufikire amalata ga kara, fikiria Kiboko.
Mwaka huu tuna tani 87 za mbegu bora za mahindi ya Uyole. Sasa ile Uyole imerudi, na mahindi haya yana uwezo wa kuvuna, unaweza kuvuna magunia 40 kwa eka. Na mahindi yetu hapa ni mazito alafu matamu. Na unajua serikali sasa hivi inataka kupima kwa kilo. Na nilienda Tabora, wameshafanikisha tayari. Sasa hivi hakuna kupima kwa debe kule Tabora, kila mazao ni kilo. Vile vile tunafundisha kuvuna kwa combine harvester kwa kutumia vifaa mbalimbali. Hii yote hii ni kurahisisha kazi na kupunguza gharama za uzalishaji na kulima eneo kubwa kwa muda mfupi. Hizo teknolojia zipo hapa. Miaka ya nyuma tulikuwa na teknolojia chini ya 46, lakini kwa mwaka huu tuna teknolojia 55. Lakini miaka ya nyuma tulikuwa tunajenga uwezo wa kituo, yaani ina maana kwamba tulikuwa tunatengeneza foundation. Kwa hiyo teknolojia tulikuwa tunazitengeneza hapa kwanza, zikawa nyingi. Sasa mwaka huu sasa ndo tunaanza kuzisambaza sasa. Yaani ni kama kwamba, yani kama kuna mayai yalikuwa yameatamiwa, sasa ndio vifaranga vinatoka mwaka huu sasa. Kwa hiyo tutatumia mbinu nyingi za kusambaza teknolojia. Hiyo ndio tofauti na miaka mingine. Teknolojia tutakazotumia, kwanza tutakuwa na mashamba darasa, na vile vile tutafanya kitu kinachoitwa Agricultural Expo, kilimo biashara. Kama mwaka jana tulifanya pale kwenye kona pale kwenye shamba karibu barabarani. Mwaka jana walikuja watu pale kujifunza 4,000. Mwaka huu tunataka waje wajifunze 6,000 na kuendelea. Mbinu nyingine tutakayotumia ni kwamba tutatumia mass media, yaani zote mwaka huu. Kwa hiyo tutatumia TV, tutatumia radio, tutatumia mitandao, tutatumia magazeti, zote hizo mwaka huu. Sisi waga tunaishia kwenye kuzalisha, lakini wenye kudhibiti ubora ni TOSCI na wananchi wote Tanzania hii. Kwa hiyo ukiona mbegu feki ni unaripoti vyombo vinavyohusika.
Naitwa Leonard Sabula, ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti Kilimo Tanzania kituo cha Uyole, ninayesimamia utafiti wa mahindi, lakini pia mimi ni mratibu msaidizi wa utafiti wa mahindi kitaifa kwa upande wa TARI. Na tunapoongelea mbegu, unajua mbegu wakulima wako wengi sana Tanzania na ambao tunawahudumia, na ikumbuke kwamba zaidi ya 70% ya nafaka zinazozalishwa Tanzania ni mahindi. Kwa mahindi ni zao lenye wakulima wengi zaidi kuliko zao lingine lolote. Kwamba hata ardhi inayolimwa Tanzania 46% inalimwa mahindi. Ile ardhi ambayo inalimwa kutoka, ukiondoa zile hifadhi za misitu, hifadhi za wanyama na vingine vingine ambavyo havilimwi. Na kwa hiyo sasa, na mbegu ili wafikie wananchi, kwa maana wakulima, kwa sababu wako wengi, wako mahala mbalimbali, lazima tuwe na kampeni ambayo inahamasisha watu waijue mbegu. Na ndio maana sasa tumekuja na mkakati kuhakikisha kwamba tunatengeneza hata mashamba darasa yale ambayo yatakuwa kwa wananchi wenyewe ili mbegu waione. Na kwa msimu huu tunategemea kuwa na mashamba darasa yasiyopungua 150 ambayo sasa ili wakulima waweze kuiona, kwa sababu mtu hawezi kuchukua kitu pasipo kukiona. Mimi kwa kuona.
Akiona kwamba hii mbegu inazaa vizuri kwa kulinganisha na kila alichokizoea, basi inakuwa rahisi zaidi. Na ndio maana sasa tunashirikiana na wabia mbalimbali kuhakikisha kwamba basi wakulima wanazifahamu mbegu zetu za Uyole, kwa sababu walikuwa hawafahamu, lakini sasa zinakuja juu. Kwa mfano kama saizi ukisikia mbegu ya Uyole 6303, nadhani hakuna Mtanzania ambaye analima mahindi ya ukanda wa juu asiyejua sasa, kwa sababu sasa tumeungana na makampuni kuhakikisha kwamba angalau tunaitangaza sehemu mbalimbali. Lakini pia waandishi wa habari wametusaidia sana. Tumeweza kuanza sasa na tunaamini kwa mwaka huu tutafanya zaidi kuliko vile ambavyo tumewahi kufanya kwenye historia yetu. Kwa msimu huu tunaamini idadi inaendelea kuongezeka. Kwa mfano kama saizi 6303 ile mbegu yetu ya Uyole, mpaka hata mwaka huu tumeshindwa hata kuwahudumia makampuni yote kwa kiwango wanachohitaji, kwa maana kwamba mahitaji kwa wananchi yameendelea kuongezeka. Kwa hiyo tunaamini hata hizi mbegu zingine bado zitaendelea kuongezeka, kwa sababu hao wenzetu waliwekeza sana kwenye kusambaza teknolojia. Sisi tuliwekeza zaidi kwenye research, kwenye utafiti. Kwa hiyo sasa tunaingia na sisi sasa kuhakikisha kwamba angalau sisi na sisi tunawekeza kwenye ule upande wa pili. Tunaamini kwa kufanya hivyo mbegu itafikia sana watu.
Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.